Yake kila moja mbele za Mungu.
Kuinua. Tunasema ni asante kwa sababu unaweza, wewe ni Mungu, wewe ni mweza, hakuna Mungu kama wewe, Bwana wa Bwana. Asubuhi ya leo tunanyenyekea mbele za uwepo wako, uweponi mwako, maana hapo Bwana msaada wetu unatoka. Oh, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tuko mbele zako Bwana, tunakuinua Bwana Yesu, tunasema ni asante kwa sababu umetushindania. Tunasema ni asante kwa sababu ya uhai wa siku ya leo. Baba wa mbinguni, Mungu wetu, hakuna Mungu kama wewe, wa kuabudiwa ni wewe, wa kustahili ni wewe Jehova. Gũtirĩ na Ngai ũngĩhana ta we Ngai Ithe witũ. Nĩ twagũthathaiya na twakwambararia Jehova Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Gũtirĩ na Ngai ũngĩhana ta we Ngai Ithe witũ. Mwathani witũ, ũroigua ũrotũiguĩra tha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra kwarũrũka na gũtũtheria Mwathani na thakame yaku ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa mehia maitũ Ngai Ithe witũ. Twĩ haha Mwathani tũtherio nĩwe Jehova, twĩ haha Mwathani tũgĩenda tha ciaku citũkinyĩrĩre Ngai thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Ĩtĩkĩra kũhingũra igũrũ nĩ tondũ wa ũmwe witũ Ngai Ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twarega na maroho mothe moru, maroho mothe ma nduma marĩa marathamaka Ngai, marĩa marokĩrĩra andũ aku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twamokĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona marĩa marutĩtwo Mwathani gũthararia na kũhurunja ng'ondu ciaku Mwathani, ndamaunanga na ndamaharagania mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi na we wĩkaga maũndũ mega na manene Jehova Ngai, we nĩwe mwĩhoko witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai Ithe witũ. Katika jina la Yesu Mungu wetu tunakuabudu Bwana, tunakuinua kwa sababu hatuna mwingine, ni wewe tu Baba umetufanya siku ya leo. Hai, kama si wewe Bwana hatungelipatikana, kama si wewe tungelikuwa wapi? Kama si wewe Baba tungeitwa nani siku ya leo? Kwa huruma zako tumepatikana Bwana, kwa huruma zako umetutoa mbali, kwa huruma zako umetushindania. Oh Bwana majeshi, hakuna Mungu mwingine. Asubuhi ya leo tunakuita kwa ajili ya utakaso wa damu yako, kwa ajili ya utakaso wa kweli Bwana, ukatukubalie machoni pako, ukaachilie nguvu kwa ajili ya watu wako, ukaachilie uwezo kwa ajili ya watu wako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninajua una sababu Bwana, ninajua una kusudi jema siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Tunenee Bwana kwa njia kubwa, tuzungumzie Bwana wa majeshi, tuko tayari kunenewa nawe katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu unaweza Mfalme. There is no God like you Jesus. Ninakuinua Bwana, nasema asante. Pokea sifa na utukufu na heshima kwa sababu ni zako, kwa jina la Kristo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kaeni chini. Wakati mwingine siku ya leo ni siku ya wazee,
Amen.
lakini nimesimama pia napata nafasi ya wazee. Msione wawili, oneni mamilioni ya wazee katika madhabahu hii ya JCM.
Amen. Amen. In Jesus.
Mungu anawalete. Mungu ndiye anajua kondoo yake iko wapi, analileta katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Bora tu sisi tusimame kwenye pengo, tuwaitishe, tuombe, na Mungu najua atawaleta.
Amen.
Mungu ako na kusudi jema siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa tuende katika kitabu cha Yeremia, Yeremia 33. Hapo tu. Nani asikia Kisungu? Nani asikia Kisungu? Kama nimeseka najua ka kidogo tu Kasungu. Yeremia 33. Nataka kuongea mambo ya promise of hope, another promise of hope. Mungu anatuahidi hata kuwe namna gani, hata mambo imeharibike namna gani, Mungu ako na kusudi jema. Mungu ako na kusudi jema na watu wake.
Amen.
Hata kama nchi imeharibika namna gani, walio wake ako na kusudi ambayo Ni kusudi jema.
Amen.
Anatuambiaje hapo? Nitasoma na Kizungu alafu pastor atanisomea na Kiswahili. Jeremia 33 hapo kuanzia tu hapo. While I was still in prison in the courtyard, the Lord's message came to me again. Huyo ni Jeremia alikuwa anasema. The Lord said, the Lord who made earth, who formed it and set it in place, spoke to me. He whose name is the Lord said, "Call to me." Siku ya leo Mungu anasema tumuite.
Amen.
Mungu anasema tumuite na tusimuite na unafiki. Tumuite tukiwa tuna sijui nitasema kwa Kiswahili.
Kukusudia.
Tuwe na kusudi jema.
Amen.
Tuwe serious tukimuita.
Amen.
Tukijua ni Mungu ambaye anasikia.
Amen.
Tukijua ni Mungu ambaye ako na nguvu ya kutenda.
Amen.
Ni Mungu ako na nguvu ya kubadilisha.
Amen.
Tumuite. Anatuambia tumuite.
Amen.
Call me and I will show you marvelous. I will answer you. I will tell you wonderful and marvelous things that you know nothing about.
My God.
Siku ya leo Mungu anasema tumuite na atatuonyesha mambo ambayo hatujaifikiria.
Yes. Amen. Makubwa. That is true.
Anatuambia tumuite. Wewe sijui kama siku ya leo umejiandaa kumuita. Umejiandaa kwa njia gani kumuita? Anatuambia tumuite. Tusijalishwe na yale inatendeka. Tusijalishwe na mashida ile iko kwa boma. Tusijalishwe na yale mashida tuko naye. Tusijipime na kiwango ambacho tuko. Lakini tuwe na kusudi ya kumuita Mungu.
Amen.
Ni kwa sababu ako na kusudi jema.
Amina.
Ako na kusudi jema na maisha yetu. Ako na kusudi jema na nchi yetu.
Yes.
Ako na kusudi jema na kanisa lake.
Amina.
Ako na kusudi jema na familia.
Amen.
Tusijipime na kiwango ambacho tuko.
Oh God.
Tusijipime na mambo ya ile hali tuko naye. Mungu anatunenea siku ya leo.
Katika jina.
There is another promise.
Amen.
Kuna kuahidiwa kupya. Wakati Israeli walikuwa katika nchi ya kutumwa, alituma Yeremia akawaambia, hata kama muko nchi ya utumwa, niko na kusudi njema na nyinyi.
Amen.
Hata kama shetani amelalia watu, Mungu ako na kusudi jema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alinenea hilo neno. Hata siku ya fellowship tulinena hiyo neno. Na nikaona ni vizuri hata siku ya leo tunene hilo neno.
Amina.
Sababu Mungu ako na kusudi jema. Hata kama nchi imeharibikaje, hata uchumi kama umeharibikaje, kwa Mungu hakuna mambo ya uchumi. Ni kwa sababu ghala yake anatuambiagaje, ghala yake inakuwa imejaa. Ni sisi tunashindwa kumuita, na saa hii ametuambia tumuite.
Amen.
Let call us our Lord
Hallelujah. Thank you, Jesus.
with a faithful heart. Tukiwa tumeamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Enda Galatians. Galatians 3 mstari wa 9. Galatians 3 hapo mstari wa 9.
Galatia
Galatians, New Testament.
3.
Umefika?
Yes.
3 mstari wa 9.
Mpaka Kizungu inasema, so those who
Bado nataka tusomee mpaka na Kiswahili ndio mtu ashike vizuri.
Amen.
Tutasoma ya hiyo ya Kizungu alafu tutarudi tusomee na
Inasema, so those who live on faith are blessed along with Abraham, the man of faith.
Those who live with faith.
Yes.
Hatuwezi kuita Mungu kama hatuna imani ya kutosha.
Imani.
If we don't have faith, we cannot call our Lord.
My God.
Sababu tukimuita na tuko na imani haba, Mungu atatutendeaje? Ni lazima tuinue kiwango chetu cha imani ndiposa tuone nguvu za Mungu.
Amina.
Ametuahidi tumuite, atatuonyesha mambo mazuri. Chele tusomee hapo Yeremia hiyo, ndio turudi usome hiyo ingine ya Galatians.
Au usomee hiyo Galatians alafu uende kwa hiyo ingine. Anzia hapo hiyo Galatians 3 mstari wa 9. Ati wale wako na imani kama baba yetu Ibrahimu, baba wa imani, watabarikiwa pamoja na Ibrahimu.
Amen.
9.
Basi hao walio waamini
Inuliwa kiwango ya sauti. Oh, sawa. Au leta niwasomee. Unajua mimi nimebarikiwa na sauti.
Amen.
Eh?
Amen.
Lakini miwani hii yangu imeharibika, lakini haitanizuia. Nitanunua ingine.
Amen.
Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani, aliyekuwa tukienda kwa mstari wa 10. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Kwa hivyo kama wewe unaongozwa tu bila imani, unaongozwa na sheria, uko chini ya laana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na imani, wewe huko chini ya sheria. Ni kwa sababu imani inatosha kukutoa kwenye sheria. Ni kwa sababu ukiwa na imani hutadhuru huyo mwenzako. Ukiwa na imani uko na upendo. Ukiwa na imani ya kutosha utatenda yale ambayo Roho Mtakatifu anabariki naye.
Amen.
Twende Galatians 5:22. Tuone mazao, sababu ukiwa tunataka kumuita lazima tuwe na Roho Mtakatifu na tuwe na matunda ambayo inasawa na Roho Mtakatifu.
Yes.
Hatuwezi kumuita bila imani na hatuwezi kumuita bila Roho Mtakatifu. Naomba tubarikiwe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, tujazwe na Roho Mtakatifu. Na ukitaka kujipima kama Roho Mtakatifu anatumika ndani yako, hiyo mazao ya Roho Mtakatifu ujipime na hiyo, ndio utajua kweli kweli kana kwamba uko ndani ya Roho.
Yes. Amen.
Tusomee hapo kwa Kizungu.
Nasema, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, faithfulness, kindness, goodness, faithfulness, generousness,
Generosity,
and self-control.
self-control.
Against such thing those is a law. Is no law.
Kama huna hiyo matunda ya Roho Mtakatifu, jipime na hiyo, ujue kwamba kana kwamba uko na hiyo matunda ya Roho Mtakatifu.
No. Amen.
Mungu ametuambia Yeremia, tumuite.
Yes.
Utamuitaje ukiwa umekosa hiyo matunda ya Roho Mtakatifu?
Itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu. Eh? Hautaweza kumuita.
That is true.
Lazima uwe na hiyo matunda ya Roho Mtakatifu ndiposa uweze kumuita.
Amen.
Leo neno imetuambia tumuite, na anatuambia atatuonyesha mambo ambayo hatujawahi fikiria.
Amen. My God.
Lakini utamuitaje ukiwa katika hali ya dunia, ukiwa umekaa katika uko kwa dunia, ukiwa katika hali ya anasa, utamuitaje?
Itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu.
Oh God.
Kama umepungukiwa na imani, utamuitaje? How do you call your Lord? Utamuitaje? Utamliliaje? Utamuombaje? Ndiposa asikie.
Ni kama uko na simu na huna credit.
Uko na simu lakini huna
Credit.
credit. Ni Roho Mtakatifu ndani ya simu.
Amen. Amina.
Credit
Roho Mtakatifu.
ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma Yeremia 17 mstari wa 9 na 10.
Yeremia 17.
Mstari wa 9 na 10. 17. Hiyo mstari mbili.
God. 17 ngapi?
17 mstari wa 9 na 10.
Asante. Inasema ya kwamba the heart is deceitful above all things And beyond care.
Roho ni mdanganyifu, moyo wa mtu mwanadamu ni mdanganyifu, mdanganyifu.
Mdanganyifu. And beyond care. Who can understand?
And beyond care. And beyond care.
Yeah. Who can understand it?
Nani anaweza kuchunguza moyo wa mwanadamu isipokuwa Mungu peke yake? Aendelea.
Nasema ya kwamba 10, if the Lord search the heart and examine the mind to reward each person according to the conducts, according to the what their needs to deserve.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo neno ukilichukua vizuri linashikana na hiyo mahubiri yote ninaenda nikishikanisha. Ndiposa uweze kumuita Mungu, lazima usafishe moyo wako, lazima uandae moyo wako.
Amen.
Ndiposa Mungu akikuja kuchunguza moyo wako, wakati unamuomba, kitu ya kwanza anakimbia ndani ya moyo wako, anapata Roho Mtakatifu huko hapatikani, eh?
Amen.
Na Roho Mtakatifu ni ishara ya kuonyesha mko pamoja na Mungu. Ukiwa huna Roho Mtakatifu, huna ishara ya kuonyesha wewe uko pamoja na Mungu.
My God.
Na hakuna roho mahali anakaa, anakaa mahali patakatifu, mahali ambapo pamesafishwa, mahali ambapo kuna hizo matunda. Sijui kama Shalini utatusomea na tutasoma, wacha nisome tu hiyo matunda, nisome na Kiswahili ndiposa watu waelewe vizuri. Matunda ya Roho Mtakatifu. Na ukiwa na hiyo matunda ndio utaweza kuomba, ndio utaweza kuita Mungu wako na akutendee yale ametuambia katika Yeremia. Hapo ni Galatians 5 mstari wa 22. Matunda ya Roho Mtakatifu. Na unajua hapo juu kuanzia 13 kuna mahali ingine inaongea mambo nini hapo 16 kuna mahali inaongea mambo ile haiendani na Roho Mtakatifu.
19.
Lakini tunda la Roho ni upendo. Wewe uko na upendo ndani yako. Furaha, uko na furaha. Ujue Roho Mtakatifu hawezi kukaa mahali ambapo hapana upendo. Yeah? Ukiwa huna furaha, Roho Mtakatifu hawezi kaa pale. Ukiwa huna amani, ujue Roho Mtakatifu hatakaa pale. Uvumilivu, uwe mtu wa kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Utu, Wema.
Wema.
Ukorwo wi mundu, uwe mtu ambaye ako na utu ndani yake, mtu wa kutendea watu mazuri, mtu wa kufikia wa mambo mazuri, sio mtu wa kuchengenya, sio mtu wa wivu. Endelee, wapi hapo? Nafika wapi?
Utu wema, fadhili,
Aya, fadhili, uaminifu.
uaminifu, Upole kiasi.
Wewe unaweza kuaminika kama umeajiriwa mahali, mahali pengine kuna pesa, mahali kuna kazi unatakiwa ufanye, unaweza kuaminiwa pale au utaharibu sababu, au saa ingine ukipewa madhabahu kama hii, upewe watoto uongoze, upewe uhubiri, unaaminiwa kondoo za Mungu. Kama una uaminifu, hayo yote na ufadhili. Ufadhili ni nini? Kwa Kizungu hapo nimesema nini?
Fadhili ni kama yani mtu wa kupeana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma katika Yeremia. Tumesoma Yeremia 33. Turudi hapo. Hata turudie kwa hiyo mistari chapter 33 verse 1 and 2 and 3. Hiyo peke yake. Kwa wale wako wa karibu.
Jeremiah 33 verse 1.
Hata unaweza anzia hapo tu verse 2 na 3. Hiyo inatosha.
Thank you. This is the what the Lord said. He who made the earth, the Lord who formed it and establishes it, the Lord his name, God call to me.
He who made the earth, Call Ndio nataka ushikilie.
And I will answer you and tell you a great and understandable thing you do not know. For this what the Lord, the God of Israel, says about the house of the city and the royal places.
Nilikuwa nataka ufikishe hapo.
Amen.
Hiyo maandiko yote unatakiwa usome mpaka huko chini. Ni kwa sababu ya wakati, mwalimu anatengenezea, mhubiri anatengenezea mtu njia, lakini unatakiwa usome na hapo juu na uteremke na chini, ndiposa uwe na upana wa neno. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe unasoma tu mahali unaona inakufurahisha. Jaribu kusoma Biblia yote, inakufunga pande hii, inakufungulia pande ile ingine. Kuna kuaniwa pande hii na kuna kubarikiwa pande ile ingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amesema tumuite. Wewe utamuita ukiwa mahali hapo wapi? Roho yako iko wapi? Roho yako iko connected na Roho Mtakatifu wa Mungu. Na tumesikia matunda ya Roho, kitu ya kwanza ni upendo. Hiyo ndio imeanzia.
Love.
Love. Kama una imani, Roho Mtakatifu hamko pamoja. Eh?
Yes.
Kama uko na chuki ndani yako, na Yeremia imesema pale 17, Mungu ukienda kuomba kupiga makoti, anachunguza moyo wako ndio akubarikie kile kiko ndani yako.
Moyo. Ndani yako.
Kama unawaza mabaya, utabarikiwa mabaya, utazidi kuzaa mabaya mabaya.
God. Mabaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni sisi tumeshindwa kumwelewa Mungu, ndiposa unaona tunatembea hivi kama walemavu, kama ambao watu hawana mwelekeo. Tunakaa maisha ya utumwa, lakini hujielewi, unakaa maisha ya utumwa. Mi naangalia watu wakitembea hivi, nawaonea huruma. Wengine wakikuja pale, mwingine anaangalia vile na niko busy, anakunywa chai na kikombe, anaenda na mandazi yote. Nimekosa vikombe nane kwa hiyo njia, lakini mimi siwaitii walaaniwe, na waombea wafungue macho wajielewe, sababu wako katika ile utumwa ya kuiba, na hakuna wakati utapata, sababu wewe uko tu hali ya kuimba. Shetani amekushika hapo mateka. Ukiamuka unafikia vile utaenda kwa mzee ukunywa mandazi na uende nawe. Ukienda mugando unatienya. Mimi nasikia watu wakisema kutienya, eh?
God.
Mpaka baba mambo ingine inakuja sababu hatujielewi na hatutaki kuja kwa Mungu, hatutaki kumwelewa Mungu, na Mungu wetu anatupenda, akatoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Hakuwa na dhamana ya mtoto, akakuja ndiposa kuwe kafara, asulubishwe. Na hili hali hatujaelewa ile. Ametuambia tumuite, tumuite atuonyeshe mambo ambayo hatujai fikiria, hata hatujai kuiona. Na lege ninajua tukisimama tukikaa na katika hali yale neno inatuambia ya kweli, tutaenda mbali,
Tutabadilisha hivi.
Tutabadilisha nchi, tutabadilisha ligi, tutabadilisha dunia.
Amen. Amen.
Wacha tuwe na hiyo virus ya kutenda mema, tuwe na hiyo virus ya kupendeza Mungu.
Amen. Oh yes.
Nitamalizia na neno ambayo iko katika kitabu cha Mhubiri 2 mstari wa 4 a 24 na 26 kwenda 26. Nitamalizia na hiyo, isiwachoshe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mkumbuke ni siku ya wazee, lakini msione wazee wawili, oneni wazee zaidi ya milioni katika kiroho, eh?
Mhubiri ngapi?
Mhubiri 2 mstari wa 24 mpaka 26. Wale mmechelewa, tumesoma Yeremia 33 kuanzia 1 mpaka 3. Tukaenda Galatia 3 mstari wa 9. Tukaenda Galatia 22 5 mstari wa 22, teremka hapo. Eh? Mhubiri Kisungu Ecclesiastes.
Ecclesiastes
Ecclesiastes.
2:24.
2:24. Tusomee.
Kisungu inasema a person can do nothing better
A person can do nothing
than to eat and drink and feed and feed satisfaction.
than to eat. Yeah? Ati
Inasema a person can do anything nothing better than eat and drink.
can do nothing except Yes.
Chapter 2 verse 24.
Hiyo inasema mwanadamu hakuna chochote kingine anaweza kufanya isipokuwa kukula na Na nani naye atasaidia mtu ndio uweze kukula na kukunywa?
Na kukunywa.
Asiendelea. Soma mpaka 26.
Haya. Satisfaction to heart of God. Okay, 25. For without him, who can eat or feed enjoyment?
Without God, who can eat and enjoy?
Yeah, and enjoyment. Yes, 26. To the person who bless him, God give
To the person who please God.
him.
Mundu ũrĩa ũkenagia Ngai, mwenye anapendeza Mungu.
God give him wisdom. God give wisdom and knowledge and
God give wisdom. Ukiona umekosa hekima, umekosa maarifa, humpendezi Mungu.
That is true.
Humpendezi Mungu. Na hekima ni Mungu, na maarifa ni Mungu.
Yes. And happiness.
And happiness.
Yeah.
Anakuongezea kitu kingine, happiness.
Kitu ingine.
Ukikosa furaha, jua umekosa na Mungu. Kuna mahali humpendezi Mungu.
Oh God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, ukiendelea hapo, naye mwenye hampendezi Mungu anamtendea nini? Hapo ukiendelea hapo mbele.
Hapo hapo. What, hiyo.
Endelea utasikia. Naye mwenye hampendezi Mungu.
Wow. I think niko 26. To the person who blessed him, what, yeah. But to the sin near he give the task of great, great gathering and the string of wealth to hand it over to the one who praised God with two some hallelujah.
Haya. Wacha niwaambie. Hapa ni siri nawafichulia. Ukiwa wewe umpendezi Mungu, unatenda dhambi, unamkosea Mungu kila wakati, unapewa nguvu ya kutafuta usiku ulali, unaenda kutafuta, unakusanya.
Aha. Aha.
Hata tumeambiwa hapo chini ni nani anapea mtu nguvu ya kukula?
Ni Mungu.
Unapewa nguvu ya kutafuta, lakini masaa ya kukula huna.
Hiyo ni kadi.
Eh?
Hiyo ni kadi.
Unapewa nguvu ya kutafuta, lakini masaa ya kukula hakuna.
Aha. Hauna.
Singine unakula inakuwa inakuharibikia. Kuna wengine wanakamua hapa na ninasikia wanakunywa majani.
Turungi.
Maziwa anauza. Sababu wakikunywa maziwa wanagonjeka ile ugonjwa wa maziwa.
Eh?
Eh? Lakini hiyo imesababishwa na nini? Ni kwa sababu hujamfurahisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuwe watu wa kufurahisha Mungu. Na hiyo njia ya kufurahisha ni chapter ambayo inaweza kusomeshwa wiki mzima. Hiyo kufurahisha Mungu ni chapter ambayo unaweza kusomesha wiki mzima na ikose kuisha.
Hey. Mm. Mm-hmm.
Sababu kumfurahisha ni kitu ya kwamba unafuata sheria za Mungu, amri za Mungu.
Aha. Amen.
Kuna ingine inaitwa instructions.
Mm.
Kuna amri na kuna instructions.
Mm.
Kuna maagizo.
Maagizo. Mm.
Unafuata maagizo, unafuata instruction, unafuata sheria, unakaa katika njia za Mungu, ndiposa Mungu ukimuita awe anakutendea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni sisi tunashindwa kumuelewa Mungu wetu. Anasema ako na kila kitu, lakini tunashindwa kumuita.
Kumuita.
Hebu sasa imagine umeanza kutafuta, umejaza ghala, na halafu hiyo ghala uambiwe na Mungu, enda upelekee fulani, na umekusanya miaka yote, unaiwacha pale. Hata watoto wako hawataisaidika na hiyo, eh?
Oh God.
Anapelekea mwenye anamfurahia, anamfurahisha.
Anamfurahisha.
Wacha tumfurahishe Mungu, uone vile atatenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha tubadilishe, tukae katika roho na kujua uko katika roho.
Amen. Amen.
Tumeambiwa matunda ya roho ni gani?
Mm.
Eh? Tumeambiwa matunda ya roho ni gani?
Upendo. Mm. Mm.
Hatuwezi kumuita tukiwa tuko na imani haba. Galatia 3 mstari wa 9.
Mm.
Tutabarikiwa pamoja na Ibrahimu.
Ibrahim.
Wewe mwenyewe jiite mkutano. Unataka kubarikiwa kama Ibrahimu vile alikuwa amebarikiwa. Alikuwa amebarikiwa na mambo mangapi?
Watatu.
Alikuwa spiritually amebarikiwa. Kama hakuwa na roho wa Mungu, hangejua wale malaika walikuwa wanakuja kwake. Angefanya angewachilia wapite. Lakini alikuwa amengoja mtoto kwa hiyo miaka yote. Na ile siku ilikuwa ndio siku yake ya kuja kubarikiwa na mtoto ambaye amemngojea hiyo masiku yote. Kama hangekuwa na roho wa Mungu, angejuaje? Na kama hangekuwa mtu kaidi, mtu ambaye wa kupeana, angewakaribisha, ambia hapa ni kuongea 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 mastori mastori, lakini hangeingia pale achukue
Jama.
ile nini inaitwa nini?
Dama.
Ndama. Na hakuenda kuchagua ile imekonda, alichagua ile inaonekana ni smart,
The best.
The best of the best. Nani anaweza kuingia kwa vitu yake achague kitu ambacho kile anaona yeye mwenyewe kinampendeza zaidi, apeane. Hiyo ndio siri. Watu wanadanganywa ati barikiwa, na mwenye unasema akubariki hujamjua, hujajuana naye, hujajua anapenda nini, mapenzi yake ni nini, the will of God hatujajua. Wewe ndio uko na kifunguo, wewe ndio uko na kifunguo. Wacha nikwambie siku ya leo, wewe ndio uko na kifunguo ya baraka zako na kuvuka baraka zako. Anza kutumia hiyo kifunguo, anza kutumia hiyo kifunguo.
Amen.
Ametuambia tumuite na ako tayari kutujibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ako tayari kutujibu.
Kutujibu.
Kwa nini tunakaa na huzuni? Unakuwa picha ya shida so, kila wakati, eh? Ni kama umekuwa kama ile sanamu ile ambayo inawekwa mahali au ile kitu inavalishwa nguo pale town, eh? Ati wewe ndio unaonyesha ile nguo mzuri, eh? Lakini saa ingine wewe ndio unaonyesha ile sura mbaya. Hata ukiambia mtu aokoke ana shida, unamwambia akufuate na umevaa vibaya, umevaa liganisha. Bwana Yesu asifiwe.
Oh God.
Eh? Wacha tuwe mfano mzuri, hata bila kuwahubiria wataanza kukuuliza ni siri gani uko naye, ni siri gani uko naye.
Amen.
Unaonekana umerebeka, unaonekana maisha yako imebadilika, si ati kwa utajiri mkubwa, ukiwa na furaha ndani yako, ukiwa na upendo ndani yako, ukiwa unatendea watu mazuri, hata mtu akikutendea mabaya, wewe umtendei mabaya.
Ah. Yes.
Mimi naambia kuna mtu alinyang'anya 150,000, na wakati wa leo kwanza niliongezea upendo kumpenda zaidi. Hata tukikutana na yeye namnunulia tosi ya mafuta, naambia hiyo haikuwa yangu. Kama ingekuwa yangu Mungu ungenipatia, ila haikuwa yangu.
Haikuwa yangu.
Kwa nini? Wengine walikuwa wananiambia kama ni mimi ningemuua. Kwa nini uwe mtu wa mwenyewe uende ukakae jela? Na hiyo ndio shetani anatumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni sababu ya upendo ule niko naye na ile Mungu amenifundisha, ile upendo, hata mwenye anakutendea mabaya ongezea kumpenda zaidi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi hapa nimetumwa sababu ya Injili. Mimi sijatumwa sababu ile mandazi, ile tu ni ya kunishikilia kwa muda.
Ah, ah.
Mungu anipeleke mahali anataka, anataka.
Anataka.
Sababu mimi nilikuwa na mambo makubwa, nilikuwa nimejenga na nikatosheleka huko Mapoko, lakini Mungu akaona sio hapa, na kuona Rugirigirai na kuona Naroko, na nikiondoa hii ndio utaweza kue. Musa akaua hadi posa aondoke kwa Firauni. Eh? Hakuhukumiwa sababu ya kuua. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu alihukumiwa naye ni ile ambiwa agoge, atabirie mawe, akagoga mawe. Hapo ndio walikosania na Mungu. Lakini pale kwa kuua ilikuwa ni kusudi la Mungu. Auwe ndiposa atoke comfort zone. Ukiwa comfort zone, lazima Mungu atalete jambo. Mkosane na wale watu, upigwe, uwekelewe mambo, uone hapa labda ndio lazima niondoke.
Yes. Uh-huh. Uh-huh.
Lakini wakati unaondoka, Mungu anakupeleka mahali anataka. Anakuambia mtoto wangu, sasa ndio nimekuja mahali mimi nataka.
Nataka.
Eh?
Amen. Amen.
Mimi nilikuwa nimetengeneza fellowship Ya zaidi watu 30. Ilikuwa karibu ifanyike kanisa. Ilikuwa nimeanza kanisa kwangu. Lakini Mungu hakuwa anaona hiyo. Na wakati tulibomolewa niliwaambia kila mtu asione kubomolewa, one kupelekwa mahali ingine, mahali ingine mzuri kuliko mahali ulikuwa.
Mhm. Mm. Ulikuwa. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Imagine tukipokea kuweka lori mizigo yote na ujui mahali unaenda, aja mahali unaenda hujatembea, hata kaunti unaenda hujaenda huko. Hiyo ilikuwa siku yangu ya kwanza kuingia kaunti ya Nyandarua katika Nyahururu. Eh?
Hatujui mahali unaenda.
Nimepokea lori imejaa, iko na vigigi, iko na mabati. Ubwa tu ndio ilishinda, ilikosa mahali ya kuweka na mawe. Na bibi yangu alikuwa anapenda ubwa sana, hiyo ubwa sana. Lakini akasema iwekwe na hapa nyuma. Nikasema hii ubwa italaliwa na hizi mizigo.
Mm.
Eh? Lakini mawe watu walijisaidia naye na ubwa. Lakini hiyo mizigo ingine yote tulibeba. Eh? Kijana ya sister yake ndiye alituelekeza mahali tunaenda. Na tulifika ukiwa kunanyesha. Lakini mahali pale tukakaa, tukakaa. Plot nilikuwa nimenunua 1992 ndio ilituokoa. Tukaenda tukauza Juja, tukanunua Muhotetu. Sasa niko na boma Muhotetu, familia yangu wako hapo.
Mm. Ehe.
Na mimi nikakuja wapi?
Ndio.
Na pia nilikuja hapa sikujua nakuja huku. Rafiki yangu ako Nyandarua akaniambia tuende tutafute mahali tutaweka biashara. Kumbe ni mimi alikuwa ananilete. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha siku ya leo niwafungue.
Mm.
Muone vile Mungu anatendaga. Msione kuwachosha, lakini muone kuwa na imani ya kutosha vile Mungu anasaidiaga watu wake.
Mm. Mm.
Ule mtu ni yeye ndiye alikuwa anasimamia fare, yeye ndiye alikuwa na pesa ya kuweka kazi, yeye ndiye alikuwa na pesa ya kukula. Mimi nilikuwa tu vile niko na nguo. Eh?
Oh God.
Kumaliza siku 3 akagojeka, akaenda kwa Maina, akatumia 3,500. Akaniambia hapa mimi sitakaa. Narudi wapi?
Nyada.
Narudi Nyandarua. Wakati alienda akaenda akafungua mahali kuna Nyandarua Technical. Akaniambia niende huko, nitoke huku niende kule. Na mimi nimeanza kazi hapa. Na ninaona hapa kuna kazi. Na ninasikia mawazo yangu na vile sauti ya Mungu inaniambia hapa kuna kazi ya Mungu.
Mhm. Mhm.
Ni mimi sijakuja kwa mandazi.
Mhm.
Neno linaniambia wewe umekuja kazi ya.
Ya Mungu.
Nikarudisha mawazo. Nilikuwa hapa 1984. Nikalima pale Machini. Nikawacha eka 3 ikiwa na maua. Tukafukuzwa na helikopta. Nikaenda na sikurudi. Nimerudi after 40 years. Ukienda kwa Biblia 40 years iko na maana.
Mm.
40 years is ni miaka ya deliverance.
Mhm.
Namba 4 mahali iko ni deliverance. Ikawa mimi nilikuwa nimeenda kudeliver. Ndiposa nikuja nifanye kazi ya Mungu.
Ya Mungu. 40 years.
Nyinyi mkiona kushindwa, mimi naona kusonga mbele. Mimi naona kubarikiwa.
Amen. In Jesus' name.
Mimi naona huduma ya Mungu kuinuliwa.
Kuinuliwa. Amen.
Na iliwe liwalo, mimi sirudi nyuma.
In Jesus' name.
Walinivuja mkono pale. Hiyo ni mapepo.
Mm.
Wengine wakaongea aende kwa bibi yake. Nikajua nyinyi hamjui. Narudi kwa bibi, sababu ndiye aliniita. Eh? Kama mdomo haijaguswa, sitafanya kazi ya Mungu. Labda waguse mdomo. Iwe wafunike mdomo ikose kuongea.
Mm. Eh,
Nitahubiri hata kama itakuwa kwa wheelchair.
yes.
Lakini mimi siko kwa wheelchair.
Amen.
Nitahubiri neno. Lakini tukishikana na pastor vile yako hapa, tutasonga mbele.
Mm. In Jesus' name.
Na msikubali hiyo maroho ya kuchafua kanisa. Msikubali hiyo maroho shetani anatumia ya kubomoa kanisa. Sababu hapa kuna baraka. Na shetani anaona zile baraka ziko hapa. Wacha tumuite Mungu. Vile ametuambia tumuite. There is a promise of hope.
Mm.
Kuna promise ya hope.
Ya matumaini.
Na usisikie hiyo maneno. Na usikubali shetani akuite kamkutano, sababu nimesikia kuna watu wanaitwa kamkutano.
Mhm.
Unaitwa kamkutano waambiwa na hiyo ni njia ya shetani kukutoa kwenye church, kwa huduma ya Mungu. Usikubali kunenewa.
Uliza Mungu, wewe unasema nini juu yangu? Wewe Mungu unasema nini juu yangu? Wacha hao wanasema. Wewe Mungu unasema nini juu yangu? Unasema nini juu yangu? Fuata hiyo sauti. Rudi kwa maandiko na upige magoti. Vile umetuambia tumuite, wacha tumuite.
Amen.
Itafikisha hapo. Mungu abariki.
Amen. Wow.
Ni mimi tu naendelea. Ni siku ya wazee. Yesu asifiwe.
Amen.
Ni masaa sijui ni asiye nimalize mtendo vile tulikuwa tunafanya au niendelee vile iko. Ni masaa ya ushuhuda. Wacha tuanzie kwa ushuhuda. Tufanye hiyo. Ni masaa ya ushuhuda. Mimi nimewashuhudia yangu. Na hiyo ni kidogo tu nimegusa. Ni mengi. Ni mengi. Naweza kushuhudia mpaka jioni.
Tusifu kwanza.
Ni wakati wa ushuhuda. Aliye na ushuhuda ako na mwana.
Na Bwana.
Hakuna mwenye hajatendewa sababu uko hai.
Amen.
Baba kwa nini? Newton, uko karibu kwa church.
Amen.
Aliye na mwana ana ushuhuda, aliye na kwani mwimbi
Hadi shuhuda.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni asubuhi njema, namshukuru Mungu wangu. Amekuwa mlinzi wangu, amekuwa tegemeo la maisha yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna hata wimbo ilinikujia usiku na nikasikia furaha kwa moyo wangu.
Aha.
Amenipanua Bwana, amenipanua Bwana, yeye ndiye mwenye uwezo, nitamkimbilia. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asubuhi ya leo niko na furaha. Mungu wangu amenipanua, sasa niko na mjukuu. Bwana asifiwe.
Amen.
Newton ako na mtoto. Bwana asifiwe.
Ah.
Mimi nafurahia, Mungu amekuwa kimbilio langu na amenipigania. Wakati nilipata mshipa, mimi nimesimama na kanisa la JCM. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijapungukiwa hata siku moja.
Amina.
Asubuhi nilikuwa naamka, natoa viti ya JCM nje, unakuta mgeni anakuja anauliza watu wa kanisa wamefikia wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo wakati vile nilikuwa nakaa hapo nje, pesa inaingia kwa simu yangu sijui, lakini majirani wakikuja wanakuta chakula ya JCM hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati ilikuwa mpangilio wa kupanga, nawaambia upendo wa Mungu hauna kipimo. John alikuwa hana hata shilingi na alikuwa amekaa na wasee mahali pale nje. Mungu alitenda miujiza. Ndugu yangu ako ng'ambo alinitumia shilingi 20,000. Na nikaambia John, waambie hivi, kanisa la JCM imesimama na sanduku.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa la JCM ilisimama na sanduku, ikasimama na gari, ikasimama na watu wamejaa gari mahali pale Kisii. Bwana asifiwe.
Amen.
Nawaambia tuzidi kuombeana, tuzidi kukaa ndani ya Yesu.
Amen.
Mungu wetu atazidi kutujaza nguvu.
Amen.
Wakati tulianza mahali hapa, mimi najua watu wote ni kama nilikuwa nimeanza hapa na nikaondoka. Wakati hii kanisa ilikuwa inachagua viongozi mara ya kwanza, mimi nilikuwa mahali hapa na mzee wa ule mama na ule mama, na tulichagua ule mama hawe JRD ya hii kanisa. Bwana asifiwe. Na ule mama alisimama, nikikumbuka, akasema kwa Mungu sitakubali. Unakumbuka mamangu? Ile upendo, wacha Mungu aturudishe mahali pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ule dada yetu mwambie tutamtafuta, bado tunamkumbuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nitazidi kumtamania Mungu wangu. Vile nimesema ni wakati wa ushuhuda, hata roho ilikuwa inanisukuma nitoke. Kuna mahali nilikuwa nimeenda kutafuta death certificate. Mungu amekuwa kimbilio yangu, nimepata. Saa hii nimeitwa, nimepata mwakili kutoka Nakuru. Mkiona nimeondoka, chua nimeondoka kwa shughuli ya mtoto, lakini mahali hapa niko hapa. Bwana asifiwe. Mwenye atakuwa na neno ya kusema Mama Newton hapo, mimi niko mahali hapa. Wakati shughuli zote zitaisha, hapa ndio nyumbani. Wakati tulikuwa maombi hapa, ilikuwa mzee huyu mama, tulikuwa tunaombea mzee. Kifo ya mtoto Imeleta mzee ako huru, alifunguliwa. Ile tuliambia Mungu hatuwezi toa pesa yetu. Alifunguliwa, ako huru, ako hapa nyumbani. Bwana asifiwe. Baba yangu huko nyumbani alifurahia kuona watu wa JCM wamekuja na gari, na kila mtu alikuwa anatamani kujua hii ni kanisa gani, ni Mungu gani hawa watu wanaomba, ambao wamekuja hivi, wametuletea mwili, wamejibebea mzigo yao mpaka wamefikisha hapa. Bwana asifiwe. Mwenye anafikiria JCM haikufanya kazi, JCM ilifanya kazi. Baba yangu saa hii ako tayari, alisema atanijengea, na mahali atanijengea, Mungu ule ninayemwabudu, naye ndiye atakayemwabudu. Wenye walifika mahali pale, Wambui angekuwa hapa angewaambia kwenye tulienda. Umewahi ona simba mwenye amefungua mdomo? Lakini wakati tulifika hapo, tulinena tukasema Mungu wa JCM asimame na sisi. Na alisimama na sisi tangu mwanzo hadi mwisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Baba yangu saa hii akifika hii town kila siku ako hapa, anauliza ile kanisa iko wapi? Iko mahali hapa. Siku ya juzi aliniachia Biblia, iko hapa. Jua naye tuombe kabisa awe pamoja na sisi.
Amen.
Na nimeshukuru kabisa.
Amen. Kuja tushuhudie, sababu kuna wakati itafika ukose nafasi ya kushuhudia. Kuna wakati kanisa itajaa, eh? Unatamani kushuhudia lakini huna nafasi.
Inashindikana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amina.
Hata mimi niko na furaha, ni asubuhi njema, nimeokoka, nampenda Mungu na nimeona Mungu ni wa ajabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana nilikuwa na uzito wa moyo, nilikuwa na mambo mingi, lakini hiyo wiki imepita, kuongezea juu ya maombi na wale wananisaidia kwa maombi, nimekuwa niko sawa kabisa, nasikia kabisa niko sawa, na ile bad group nimeachana nayo. Naambia Mungu nifanye kibarua mahali Mungu anakutumainia. Bwana asifiwe. Nilikuwa ninatembea na watu si kama watu, lakini hata mimi bado ninawaombea.
Amen.
Juu hakuna mtu Mungu amejiumbia. Bwana asifiwe.
Amen.
Tena ninafurahi maana usione kama Mungu anajilazimishaga sana kwako. Bwana asifiwe. Ujue kuna siku utamuita akose kukusikia. Bwana asifiwe. Nimejifunza sana mambo mengi sana. Na kweli hii reggae yetu tunastahili tuombe Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na huwa ninarudishia Mungu, maana kuamka na kupata siku ya leo si jambo la kawaida. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaamkaga saa zingine ninaona kuna mwingine ako na kila kitu, lakini hawezi hata kuumbisha kidole hata moja ya mkono yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wewe ukiamka unaweza kufanya jambo lolote, unaweza inama, unaweza inamuka, unaweza piga sauti, unaweza fanya jambo lolote. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunastahili kumtumainia huyu Mungu. Nimefurahi sana juu ya kanisa hii yetu, maana ukiona wengi wanakulilia si kukuchukia. Bwana asifiwe. Ni upendo ule wako nayo na wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Atĩ Mwathani wakwa korwo Baba wanjigua, ũthengerie gĩkombe kĩa maithori, ngoro ĩno yakwa ĩtũũre gũtungata, ngatũũra ngũgoocaga mahinda mothe. Baba we ũndeithie kũũmĩrĩria, tondũ mathĩna maya matingĩhotwo nĩ mũndũ ũrĩ na mwĩrĩ na thakame, tiga ateithirio nĩ Roho waku. Baba we ũndeithie kũũmĩrĩria ndungata yaku oro Ayubu, nĩanyaririrwo na indo ciake, nginya na ciana ĩndĩ na indo ciake, na ndaiganire gũgũtiriga. Baba we ũndeithie kũũmĩrĩria, tondũ mathĩna maya matingĩhotwo nĩ mũndũ ũrĩ na mwĩrĩ na thakame, tiga ateithirio nĩ Roho waku. Ĩndĩ mwĩrĩ ũyũ ĩndĩ nĩ wakinyire, ĩndĩ Baba ngoro no mĩamũkĩre, nĩgetha Ithe witũ ingĩgakinya gwaku, ngatũũra ng'emagia thũmbĩ ya wega. Baba.
Baba we ũndeithie kũmĩrĩria tondũ mathĩna maya matingĩhotwo nĩ mũndũ ũrĩ na mwĩrĩ na thakame tiga wateithirio nĩ Roho waku. Na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikutana na yeye akiwa alikuwa amekunywa, lakini nikamwambia bado Yesu anakupenda Hata ukiwa katika ile hali, upendo wa Yesu haujapunguka.
Anakupenda. Amen.
Hiyo wimbo umesikia akiimba, Mungu akutendee.
Amen.
Kulingana na hiyo wimbo, akutendee,
Amen.
akupe nguvu na akuondolee hiyo kikombe,
Amen. Amen.
sababu Mungu anakutazamia.
Amen.
Ni wengi utawatoa kule. Wewe Mungu anakutazamia.
Amen.
Uko na huduma ya kutoa wale katika utumwa,
Amen.
wale umekuwa ukitembea na wao. Sijakwambia uwachukie. Yesu hajakwambia uwachukie, lakini ule upendo utakuwa ndani yako na ule upendo utawapenda, ndio itawavuta kule wakuja wakuulize ni siri gani uko naye. Kuna mahubiri na naambiaga watu, Mungu anatumia persecution yako, mathĩna marĩa ũragerera, mĩnyamaro ũragerera, nĩgetha ahunjĩria acio matamũĩ Mwathani akumio, arĩa makoretwo magĩkuona ũkĩnyua, ũkerigwo, ũgaikara atĩa, ũcoke overnight ũcenjie kĩmwĩrĩ, kĩmĩcirĩrie, spiritually, no nginya marĩenda gũkũmenya atĩrĩrĩ, ni siri gani uko naye. Lakini siri ni ye, wakikuuliza waambie siri ni ye, ni Yesu.
Yes.
Karibia kwa Yesu
Amen.
na utaona maajabu ya Mungu na yale Yesu anatenda kupitia kwa damu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe usiwachukie, hujaambiwa mtembee pamoja na wao, lakini wewe upendo ule utaonyesha ndio utawavuta. Si wewe msiende muwe mnatembea pamoja na wao au wanaenda kila wanaenda kufanya uwe unafanya, lakini uwaombee kwa siri. Hata usiwaambie unawaombea, wewe waombee kwa siri, lakini utaona Mungu vile anatenda. Ni wakati wa ushuhuda. Amboi, hiyo tu ushuhuda. Hata ukitusalimia tunafurahi ukitusalimia. Tutafurahi. Mama Shiko, nakupenda. Hata ingawa kuna siku hatukuwa pamoja. Tumesikia ni vile kanisa iko ndogo, haina nguvu, lakini tunajua yote umepitia, lakini hayo yote ni Mungu. Huyo hata wewe tusalimie. Kwa nini mnaogopa kusalimiana? Hata usalamu. Kai wapo hii. Eh? Watoto. Watoto. Kujeni na mnapea nafasi msalimiane. Kujeni hata nyinyi.
Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ndĩna gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ tondũ wa Ngai kũnjarahũra na kũhe mũhũmũ wa muoyo na wakwa ona nĩ anyitĩrĩire ngaigua kũmũgoca na kũmũtĩa tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Ndirĩ na ũru, ndĩna thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩu kĩa muoyo. Mahinda marĩa ndauma nja nĩ thimũ ngũtũmagĩrwo message nĩ John na njĩra ndĩmũgeithie nĩ tondũ wa Mwathani atĩ nĩ tũmaũndũ tũmũkorire athiĩ etwo nĩ mũciari, koguo nĩkĩo athire na ici, koguo twĩ hamwe. Ngai witũ atũrathime.
Amen.
Hakuna mwingine? Haya ni wakati wa kuimba. Yudhi, yudhi, yudhi. Yudhi. Hamwezi kukosa pande hii na pande hii mkose pande. Eh? Bado ilikuwa wakati wa shuhuda. Hatujakusikia kwa tunatamani kusikia sauti yako. Eh?
Yeah, karibu pastor.
Ya Natamani kusikia sauti yako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Moyo wangu una amani ya Bwana.
Umekuja pande hii hapa mbele. Najua tunachukua video kama hujajua. Tuko na
Moyo wangu una amani ya Bwana kwa sababu aliniita ili nimtumikie. Na neno moja inanifurahisha sana ni wakati Daudi alipenda familia yake sana. Alikuwa akienda mbali, lakini wakati alikuwa anarudi alikuwa anakusanya jamii na alikuwa na watu wengi, lakini alikuwa akimpendeza Mungu sababu ndani mwake alikuwa na upendo mwingi. Wakati alikuwa na upendo mwingi ulikuwa ukimfinyilia sana, na akawa rafiki wa Mungu.
Amen.
Maana ndani yake alikuwa na upendo. Mtu wote ambao ana upendo wa Mungu ndani yake ni anakuwa akifinyika sana. Mara nyingi hata mumama ambao ana
Saa hii nimesimama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nilipojua Mungu 2004, Mungu aliniteua mimi. Si ati ni mtu ambaye ninajivunia kujivunia mambo ya dunia. Najivunia kwa sababu kuna wakati nilikuwa nimekaa kwa miti ya mwembe. Mungu akaniita nikiwa kijana, mtoto mdogo, kwa kama ule kijana amekaa huko nyuma kwa ile kiti. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ushuhuda nawapatia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nilikuwa nikikaa ninafundisha wenzangu wale wananifuata nyuma. Kuna kijana ambaye ananifuata nyuma ni mwalimu. Nilikuwa ninawahubiria Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawaambia kwa kwamba unajua mkiwa watoto mnakuwa na mchezo ingine ile watu wanaona basi hapa huyu ataenda mahali fulani, huyu atakuwa mhubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Aha.
Kwa jamii yetu mimi ndio nilisimama kuwa mhubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao walinifuata nyuma hao ni walimu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni watu ambao walibarikiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ingawaje kama wazazi wetu hawakufika ile level ambayo sisi tumefika, nashukuru Mungu kwa sababu ya maombi ya shosho yetu. Shosho alitujengea madhabahu ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa anaita mikutano nyumbani, wanafanya crusade, tukasimama imara, sijapotea.
Amen.
Wale ambao tulizaliwa nao wengi wao wamepotea kwa ulevi. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamtegemea nani? Nikamtegemea Mungu. Haleluya. Kwa sababu mambo mengi sisi tunapofanya tunafanya kwa kutokuelewa ni kipi ambacho Mungu ametuweka katika hii ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumepotezwa na mambo mengi ya internet, tumepotezwa na hii ulimwengu, tumeshinda kuelewa maandiko yake Mwenyezi Mungu.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapoamka asubuhi, shukuru Mungu kwa uhai ambao amekupatia kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Katika jamii yako usimruhusu mtu ambayo anafanya mambo ambayo itakuja kubomolea familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wale ambao mko katika ndoa, wacha kuruhusu adui aingie kwenye ndoa yako. Atakuvunjia ndoa, atakujengea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana unaweza pata wewe unakaa na marafiki ambao wanakuvunjia ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu utakaa hivi aanze kuambia, oh, najua mimi hata akikuja kwa nyumba hawezi ongea. Sasa unapata maarifa tu pale. Wewe ukienda huko kwako umeanza kuharibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tayari shetani amekunasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikubali adui shetani aingie, mtu ambaye atakuvunjia ndoa, mtu ambaye atafanya ndoa yako isiinuke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi huwa nafurahia hili neno sana. Na ukuwe mvumilivu. Point number 2, kuwa mvumilivu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa mvumilivu. Point number 1 ni kuwa kutii. Tii sauti yake Mwenyezi Mungu.
Yes.
Elewa sauti ya Mungu inanizungumzia nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kuna sauti mbili. Kuna sauti ya shetani inaweza kuja ikwambia kwamba ati fanya hivi, na pengine utaelewa ni nini. Ukitaka kuelewa sauti ya Mungu, Bwana Yesu asifiwe, kaa katika maombi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu akuongoze ndio uelewe sauti ya Mungu. Usipoongozwa na Roho Mtakatifu utapotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee mstari wa 38. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia akamwambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. Wakamcheka sana. Bwana Yesu asifiwe. Sikia,
Amen.
Amen.
wakamcheka sana. Huyu sasa ni adui. Adui ameinuka.
Ameinuka.
Ameinuka kwa huduma.
Haya.
Anataka kucheka huduma. Anasema, JCM haiendi mbali.
Kuna mali inaenda.
Kuanzia leo huyo adui.
Katika jina la Yesu.
Huyo adui ndiye atakuja kusimama hapa aseme JCM.
Jina la Yesu.
Hallelujah.
JCM ibarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo adui ndiye atakuja hapa hata aseme mimi nitanunua mabati 10.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adui ambaye anacheka huduma. Adui ambaye anacheka ndoa yako.
Amen.
Adui ambaye anacheka watoto wako ati hawajasoma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watashuhudia ushuhuda wakiona ya kwamba mtoto wako amepanda ndege akienda ng'ambo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua sometimes wahubiri wanapohubiri wakisema ati mtoto wako atasoma aende ng'ambo, wewe unaona tu ni kama ni jambo la mzaha. Au uamini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amini Mungu muujiza ambao atakutendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoamini hilo jambo litatendeka.
Amen.
Saa hizi nikisimama hapa niseme ya kwamba GCM itaenda mbali na mtapata uwanja. Kuna mtu pengine anasema hapana, hiyo ni story ya ajabu. Huyo mtu hata kama anasema kwa roho yake, huyo ni mtu ambaye tunasema ni adui amekaa ndani yake, hataki kufanikiwe tufike mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wewe uko na hiyo roho, hiyo roho itaondoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo roho lazima itoke. Tufike mbali.
Amen.
Najua mchungaji na rafiki yangu. Na mchungaji tulijuana naye hapa kwa mafuta tu na nini? Crusade. Na mimi nilipata mchungaji amesimama nikamwambia, "Eh, man of God, Bwana asifiwe. Kuna mahali nimekuona." Na unajua kuna mahali by then nilimuona, lakini ilikuwa kwa umbali. Na muda ulikuwa umeenda kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia vile Mungu anavyokutanisha watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua unaweza toka hapa uende Narok Town, Mungu akukutanishe na mtu ambaye hata hujui ni nani, na ni mtu pengine ni baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mtu pengine anaweza fanya hata wewe ufike kiwango kingine, level ambayo inaenda juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikampenda huyu mchungaji sana, na ninampenda hata aliponipatia ushuhuda, hiyo ushuhuda nilimwambia Mungu atakupigania.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana sisi hatuhubiri dini. Tunahubiri ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo tunalohubiri sisi tunataka tuone ya kwamba mtu mmoja ameenda katika ufalme wa mbinguni na amekaa katika ubavu wa Ibrahimu. Nisikuja hapa niseme ati mimi ni wa KAG. No. KAG si itanipeleka mbinguni. Na hakuna siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shosho yangu alikuwa wa PAG. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nikajipata KAG. Haleluya. Na tukaanza kupigana vita na mzee. Anataka kunihamisha kanisa, nikamwambia mahali Mungu aliniweka, acha nifanye nini? Nikae hapo. Akasema hapana, oh hapana. Sasa kitu ilimweza ni wachungaji walimwambia wachana na huyu mtoto. Alipoanza kusikia ushuhuda wangu, kaambiwa, kaniambia nimekuruhusu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nyumba yetu na vijana wangapi? Wawili. Mimi ni kijana mwingine kando, first born. Mzee alipooa mke mwingine akawa amependa hiyo jamii sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na shetani, najua shetani ni mjanja. Kumbe shetani alikuwa anataka kuniumbisha yumbisha nipige vita ndio mimi nifanye nini? Nifikie level yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzee akapenda kijana yake. Nilipokuwa najaribu kumfundisha, ananiambia oh, sijui nini nini. Saa hizi kijana anatukana mzee, mzee mtu ameparara. Bwana Yesu asifiwe. Na ni ushuhuda. Mimi niliyodharauliwa na mzee. Eh? Tunaweza kaa na mzee tuongee. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mzee ambaye kwa anataka mambo yangu saa hizi kijana akamwambia nitakuletea watu wa kupiga kona. Kwa sababu yeye mwenyewe aliruhusu adui aingie kwa huyo kijana, badala ya kumwelimisha, kumwambia hii ulimwengu ambayo tunaishi si ulimwengu mzuri. Ukiwa tu unaongea kwa huyo kijana, haukuli ugali siku hiyo bwana, utaenda kulala njaa. Nakumbuka hiyo njaa nilikuwa nalala, nililala njaa karibu wiki nikizunguka kwa maboma ya watu. Na nashukuru Mungu kwa hiyo njaa ambayo nililala nikizunguka zunguka nikionekana mimi ni mjinga. Sasa hivi mimi ninasimama ninahubiri. Na hata naweza hubiria mzee nimwambie kwamba Mungu anaweza.
Amen.
Na mzee saa hizi ananipenda kuliko huyo kijana.
Amen.
Na amemtorokesha kwa boma kwa sababu ya sarakasi. Na unaona adui. Unasema oh, bibi yangu ananisijui nini. Mara nyingi huwa tunasikia ati Wazee wamekaliwa chapati. Hapana, si kukaliwa chapati. Acha niwaambie. Wewe mzee ukiwa hapa, acha nikufundishe kitu moja. Mimi ni kijana na mimi ni mwalimu.
Hebu sikia wase.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni kijana na nitaweza kupatia maarifa kwa sababu yenye nimeona ni mengi. Haleluya.
Amen.
Si ati wamama wanakalia wazee chapati.
Kunaenda aje? Unangoja hiyo saa.
Ni wewe ambaye wewe umechukua muda wako sana kwa mke wako. Badala utambue huyu mke nimemuoa kwa sababu ni Mungu amenipatia. Jaribu kuchunga hii jamii na ukuwe na hekima zaidi, maarifa ya kufahamu ni nini ambacho hii ndoa nimeipata. Kaa ukijua huyu mke nikianza kumpatia mambo mengi. Unaona kama Samson. Samson alipoteza nini yake kwa sababu gani? Hakuwa amekaliwa chapati, kubembelezwa. Bwana Yesu asifiwe.
Kubembeleza jamani.
Unabembelezwa, unabembelezwa. Sasa watu wanaanza kusema kwa vijiji, unaona baba fulani amekaliwa chapati. Waambie mimi sijakaliwa chapati. Ni ndoa yangu ninaichunga. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kijana akaanza mavituko vituko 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 kwa boma. Unajua mimi sometimes natumianga hekima sana. Wakati mmoja nikazaba kijana kofi. Hiyo kofi ikaleta maneno. Bwana Yesu asifiwe. Ikaleta maneno. Saa hizo chakula imewekwa kwa meza, sasa fitina imeingia. Nikasema ni sawa. Utakuja kupata mbegu mbaya. Mara analia mchawi anatoroka. Nikaambia, nikaenda nikaandika kwa ubao, mimi sitakuwa nafanya kazi kama buda. Kwa hiyo dashboard inakuanga ya inapitishwa kwa nyumba hizo inajengwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sarakasi nafanya. Yaani nataka kuwatia uchungu.
Kupitia maandishi.
Kupitia maandishi. Bwana Yesu asifiwe. Maana wameruhusu. Najua wamama sometimes utanisamehe. Ukikaa na mtu kama wewe umebarikiwa na ndoa na umepata mtoto kwa hiyo ndoa, usitoke hapa nje mama mwingine akuelimishe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtoto ambao umepata kwa hiyo ndoa, mlee kama mtoto yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utaweza poteza baraka kupitia kwa huyo mtoto. Haleluya. Ukitaka upate tu matunda mazuri, hata kama huyo mtoto ni mbaya. Unajua kuna wengine wanasema watoto ni wabaya, huyu sijui nini. Mfundishe, muelimishe, mwambie hii na hii si mzuri, na mimi nakupenda kama mama yako. Asikie vizuri kwa roho, anajua basi huyu ni mama yangu. Na wakati huyo mtoto atafanikiwa, hata atafuta mama yake. Atajua wewe ni mama yake. Na utafurahia ile matunda. Unajua pengine huyu mtoto mwingine ambao umependa sana ni yako, hata kusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakuona tu wewe ni kama mjinga au umeparara. Unajua sasa umeparara. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naishukuriwe Mungu. Saizi Mungu ameniita na Mungu akanifungulia njia.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninaonekana kuwa mimi ni mtu ambaye nitaweza elimisha familia hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama atakuwa ni shetani mgani ainuke, mimi hata niweza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa saa hizi kijana na mzee hawezi ona, kwa sababu aliruhusu nani? Adui.
Adui.
Adui. Sasa ni maadui sasa. Adui ameingia, ametawala. Tusiruhusu mtu ambaye atakuja kutuvunjia haya madhabahu, kutuvunjia biashara zetu, wale ambao mnafanya biashara, wale ambao mnafanya kazi.
Amen. Amen.
Usiruhusu adui aingie kwa hiyo biashara yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Acha kumruhusu. Kaa, tafuta watu ambao watakuelimisha na kufundisha. Saa hizi nikitaka advice nitamwambia Pastor David, nisaidie, kuna mahali nimepotea. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii nikitaka kuingia kwa ndoa nitaambia Pastor nani, nisaidie, kwa sababu yeye amejua nini vile alianza. Haleluya.
Amen.
Nisiende kukaa na kikundi ambacho anabadilisha wasichana kama nguo ya mtumba. No. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
By the way inatendeka. Na mimi nawafundisha
Eh.
Inafanyika.
wasichana, tafadhali, mimi ni kijana.
Eh.
Na mimi naambianga mtu ukweli.
Wapi ukweli?
Mhm.
Mimi hakuna haja nikudanganya ama nikufiche.
Mm.
Wapi ukweli, mtu wa Mungu?
Mimi naweza kuja kuambia ati nakupenda. Nataka kukutumia tu bure.
Mm.
Nikuharibie muda.
Mm. Mm.
Utapata mimba ukiwa form 4, masomo yako itakatikia hapo.
Eh.
Ama ukiwa form 1 inakatikia hapo.
Yeah.
Na ule ambaye amekupea ujauzito ameenda, atapatia mwingine.
Mm.
Wapi ukweli?
Saa hiyo tayari wewe unazalia kwenu.
Yes.
Hiyo roho ya kuzalia nyumbani ishindwe.
Katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana ikamke.
I'm not joking. Hii ninasema ile ambayo Mungu ametufunulia siku ya leo.
Eh.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Soma pale shuleni ukiwa kana watu ambao watakuelimisha, wakuambie hii hii na hii inafanywa hivi na hapa na hapa usiingie.
Mm. Eh. Mm.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa shule watu wanaona maneno, wale ambao wako boarding.
Mm.
Mm.
Unaweza patana na mwenzako pengine ameingia kwa devil worship.
Mm.
Aanze kuambia, wewe unaendea kanisa eh? Unajua kwa devil worship tunapatanga 50,000 kwa siku. Na wewe mwenye unaenda kuomba unapata nini? Sasa hiyo unaona mwenzako anakula ma KDF kila siku na chai. Sasa hiyo unaanza kusema, sasa hapa, eh? Sasa hapa unaanza kuwa na huzuni.
Eh.
Roho kana kuingia ka ukatili.
Eh.
Mm.
Nasema hapa nitajiunga na hiyo kikosi. Tayari adui amekuingia ndani.
Eh. Ameingia. Amen.
Tafuta watu ambao watakufundisha.
Amen.
Tafuta watu ambao watakufikisha kwa hatima yako.
Amen.
Ufikie level yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wacha kutafuta watu wa level ya chini.
Mm.
Tafuta watu wa level juu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tulikuwa tumefika mstari wa 40.
Mm.
Wakamcheka sana, na yule alipokwisha kutoa, alipotoa nje, wote wakamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, wakaingia ndani alipokuwa yule kijana. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Siku ya leo kama adui amekufinyilia chini,
Mm-hmm.
Amen.
Enda.
inuka.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kama adui amefinyilia hii huduma chini, itainuka siku
Hallelujah.
Yes.
Yes.
ya leo. Kama adui amefinyilia watoto wako chini, masomo
Hallelujah. Yeah.
Yes.
isiendelee,
Yes.
Hallelujah.
itainuka juu na watoto wataenda mbali.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kama adui amefinyilia ndoa yako ididimie chini, lazima
Amen.
Yes.
inuke. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
In Jesus' name.
Haleluya. Wacha
Amen.
Amen.
kuruhusu adui akufinyilie chini.
Amen.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Usiogope adui akufinyilie chini.
Mm.
Simama imara.
Amen.
Jitie nguvu, pigana na muovu shetani.
In the name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama watakucheka,
Amen.
Mm.
unatembea na nguo moja, wewe endelea, enda mwendo, kaza mwendo.
Mm-hmm.
Amen.
Waambie hapana, soma number plate.
Hata Musa hakuwa na mbili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakikucheka hata kiatu yako imepasuka, wewe fanya huduma
Eh. Endelea.
Amen.
hadi adui aibike.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Fanya
Amen.
Amen.
huduma.
Yes.
Utavaa viatu hata pea 20.
Mm.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Utanunua manguo hadi unaanza kugawa tu, unatupa tupa huko ukigawa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha kuruhusu adui akuchekelee.
Mm.
Sisi hatuko hapa kuchekelewa na adui.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati mchungaji alinipea ushuhuda yake kuhusiana na ndugu huyo, ndugu yake huyo mnamjua, sitamtaja. Najua nilisikia vibaya sana.
Amen.
Hiyo roho ni mbaya.
Mm.
Hiyo roho, hiyo mimi sipendangi hiyo maroho.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Hii roho ya kuyumbisha watumishi wa Mungu, hii roho ya kuyumbisha madhabahu. Najua sometimes watu wanacheza na madhabahu, na madhabahu itakukula.
Mm.
Takumaliza.
Na ujui.
Mm.
Acha kupigana na watu wa mafuta. Usipigane na mti wa mafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia David. Alikuwa mpakwa mafuta. Eh? Wachana na watu ambao wamepakwa mafuta, usipigane nao, hata usijaribu kung'ang'ana nao. Wewe waache tu. Waombee baraka wakiinukanga.
Mm.
Na unapoombea mtumishi wa Mungu, Umpende zaidi, naye Mungu anakuinua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anakubariki kwa njia yote. Maana pengine hakujua, aliruhusu huyu adui aingie ndani yake, kumbe huyu adui anamuyumbisha. Adui anataka asifike mbali.
Amen.
Lakini huyu adui alienda shindwe, atainuka.
Shindwe katika jina la Amen.
Na pastor, mimi nakuombea hiyo jambo, mimi ambalo ninaomba tu ya kwamba Mungu apanue hii room.
Amen.
Na si kupanua hii room, uwanja ipatikane.
Amen.
Atume malaika wake, mtu ambaye atafanya kazi ya Mungu, mtu ambaye ameitwa na akaitika.
Amen. Amen. In the name of
Si mtu ambaye ni wa kupiga madhabahu vita, si mtu wa kupiga watumishi wa Mungu vita. Tunataka mtu ambaye atakuja kuinua haya madhabahu na kujenga hii nyumba ipanuke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ili kazi ya Mungu ifanye nini? Ipate kuendelea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukimalizia, mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara akashangaa. Mshoga mkuu akamwonya sana mtu asijue habari ile, akamwamuru apewe chakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani mtu asijue hiyo habari, adui asijue habari ambayo itafanyika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Adui asijue habari ya jamii yako.
Amen.
Usitoe siri ya familia yako.
Amen.
No. Juu unapotoa ndio vile adui naye anapiga makofi akishangilia, akasema basi leo tutamweza. Kaa kama mtu ambaye saa ingine unajiweza, saa ingine unainuka unaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Anguka ukisimama, anguka ukisimama.
Amen.
Lakini usianguke tu umalizike kabisa. Anguka ukisimama. Adui anasema no, aka leo tutakamaliza. Bana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe simama ukijua ya kwamba tuna mtetezi ambaye ni Mungu atanipigania.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama kabisa. Pigania familia yako.
Amen.
Pigania biashara zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko hapa kwa sababu Mungu ametuita sisi. Haleluya.
Amina.
Hatujipigi vifua kwa sababu ati tunahubiria madini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inatuambia kwamba usiogope. Mungu akamwambia nini Yeremia? Mawazo ninayokuwazia ni mazuri kuliko ya wanadamu. Mungu anakuwazia mawazo ya kufanikiwa, mawazo ya kuinuliwa, mawazo ya kwenda viwango vya juu.
Amen.
Maana kila uchao mwanadamu anaweza kuwazia mawazo ambayo wewe huwezi fanikiwa.
Amen.
Anasema huyu hatainuliwa, huyu hatafika mbali. Lakini Mungu anakuwazia mawazo ya kuinuliwa.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anawazia nyumba hii ifike mbali.
Amen.
Mungu anawazia nyumba hii tupate watu ambao watasimama na kazi ya Mungu.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atume kwa hii nyumba malaika ambao watakuja waseme, Pastor, mimi nitasimama na mawe lori mbili.
Kwa jina la Yesu.
Pastor, mimi nitatoa mchanga. Pastor, mimi nitatoa mchanga. Pastor, mimi nitafanya kazi fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho ya kudidimia tunakatana nayo.
Katika jina Shindwe katika jina la Yesu.
Roho ya delaying tunaikataa. Kama kuna roho ya delaying katika jamii yako, mchana wa leo tafakari hayo
Katika jina la Yesu.
Mighty
maneno.
Jina la Yesu.
Kama kuna roho ya kunung'unika, roho ya kicheko, katana nayo katika jina la Yesu.
Katika jina Katika jina la
Roho ambayo haiwezi kufanya ufike mbali, roho ambayo itafanya ufikie hatima yako, roho ambayo inafanya usifikie baraka zako.
Katika jina Katika jina la Yesu. Katika jina
Mchana wa leo ninakuambia kwamba vunja hiyo maroho, watu wasiingie kwenye maisha yako,
Katika jina
Mighty name of Jesus.
watu wasifanye wewe uyumbishwe na wokovu, watu wasifanye wewe usiinuliwe katika biashara, watu wasifanye wewe usisimame katika ndoa yako, watu wasifanye wewe watoto wako wasisome.
Yes. Yes.
Hiyo maroho tunayavunja katika jina la Yesu Kristo.
Mighty name of Jesus.
Ambia Mungu akusaidie, Mungu akupatie Roho Mtakatifu, roho wa kujenga, roho wa kuelimisha, roho wa kufanikisha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Jina la Yesu.
Napomkaribisha mtumishi wa Mungu amalizie. Tafakari nani anayekuja katika maisha yako.
Tafakari ni nani ameingia katika jamii yako. Ni mtu ambaye atakuja kuinulia maisha ama ni kuangamiza? Ni mtu ambaye atafanya uende ufikie viwango vyako ama ni mtu ambaye atafanya usifikie hatima yako? Tafakari mchana wa leo, ili mtumishi wa Mungu aje akaombee kwa
Amen.
Amen.
jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tupige makofi mazuri. Wow. Hallelujah, hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
God is good and all the time.
All the time.
God is good.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Tumeongea mambo ya masaa na tumeongea ya kwamba usiache kulimit Mungu wako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu maybe hii wakati ambapo wewe unaona ndio kutoka kuondoka ndio wakati wa Mungu wa kutembea.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimesikia prophecy ya hali ya juu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usione tu pasta mfupi, usione tu mtu mfupi. Hebu angalie nani anayenena ndani yake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna vitu amegusia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akatuambia kiwanja inapatikana katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Leo uandike, kama wewe ni mtu wa kuandika, uandike tarehe ya leo.
Amen.
Sababu miaka inakuja tutakukumbusha. Na iko hapa kwa TV.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie si alikuja na alisema.
Eh.
Ilikuwa tarehe ngapi mnamkumbuka?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukitembea tukishangilia kwa sababu ya matendo ya Bwana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kuna neno liko kwenye kitabu cha Acts chapter 6. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati mtu anaitwa Stefano alichaguliwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
The Bible says ni wanawake walikuwa wanapigania chakula. Bwana Yesu vizuri. Tunaelewana? Maandiko yanasema kwamba wanawake wa Kiyunani walikuwa wanapigania chakula kwa sababu ya wanawake wengine ambao walikuwa wamesahaulika katika huduma ya kila sawa sawa, tunaelewana?
Siku.
Na maandiko inasema ya kwamba mitume wakaja na uzito. Mwathani agocwo.
Amen.
Na wakaulizana nini shida iko hapa? Nini inaendelea? Kama sasa hivi tunaulizana kwa kanisa, nini inaendelea? Vijana wako wapi? Jana niliongea na vijana karibu tatu kwa simu na siwaoni. Nini inaendelea? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So ukiona kuna kitu inaendelea, jua kuna wakati Mungu, kuna kitu inaendelea pale kwa Mungu, yani katikati yao na Mungu. Hapa katikati tondu nyũngũ ya Ngai ndĩrĩaga mũtangũri.
Amen. Amen.
Mwathani Yesu arogocwo.
Amen.
Mungu akiwekelea sufuria pale haitakosa mtu wa kupika. Kwa hivyo ukisema hutafanya kazi hii, Mungu anainua mwingine.
Amen. Amen.
Kesho anainua mwingine. Nilikuwa nangojea reference kutoka Narok. Na ni kama kumekuwa na hitilafu, hatujapatana vizuri kwa sababu kutoka jana simu yake ikakuwa mteja. So sijaelewa kwa nini anaitwa Reverend Jairus. Maybe siku moja atafika. Amen.
Amen.
Alikuwa mzuri. So nataka kusema nini? Kila wakati enda pamoja na sauti ya Mungu.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba walipopigania chakula, mitume wakasimama, wakasema sasa imetosha. Salimia jirani kama vile imetosha.
Imetosha.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Neno linasema ya kwamba wakasema waongezee, wachaguane watu wengine ngapi? Walikuwa saba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na maandiko inasema ya kwamba na Stefano aliyekuwa amejaa hekima na maarifa na alikuwa mcha Mungu akapatikana katikati ya wale saba.
Amen.
Bwana Yesu arogocwo.
Amen.
Sijui kama leo Mungu akikuja utapatikana. Ndikane kuonekana. Kũrĩa magũcagũra nĩ Ngai. Unajua sisi mimi nachaguaga ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Kanisa hili haina viongozi. Ndio tunajipanga. Sijui kama Mungu atakuchagua.
Amen. Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Sijui kama wakati huu ukifika utachaguliwa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Stefano akachaguliwa. Na maandiko inasema ya kwamba alipochaguliwa katika wakati wake ulikuwa mfupi sana, Mungu akasababisha kupitia yeye akafanya mambo ya maajabu. Mwathani agocwo.
Amen.
Hao ndio watoto tunataka. Mtu akipita hapa sio masengenyo tu. Nilisema watoto wa JCM sio masengenyo.
Mm.
Nio matendo.
Amen.
Halo, tutika andũ aciĩko.
Mm.
Mwathani agocwo.
Amen.
Gũkĩra twararie nyina nani masaa mawili.
Mm.
Si twende kwake. Na kasukari tukule mshene tukiwa kwake.
Eh.
Mwathani agocwo.
Amen.
Tukule mshene ukiwa hapo tukwambia wewe mũru mũno kwa starehe. Wikara unajua vile unakuwa kanisa wewe. Uko kwake sasa amuogopi. Na hata feel vibaya.
Eh. Eh.
Lakini maneno ya kusikia na hapo itamuumiza roho.
Amen.
Na sisi ni watu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba wakati alipoinuka Mungu akamtumia kwa njia kubwa.
Amen.
Kitabu cha Acts 7:1.
Amen.
Hebu tusome hiyo. Acts 7:1. Kuna jamii tano waliinuka kinyume cha huduma ya Stefano. Haleluya.
Amen.
Wakati umeamua kusimama, usifikiri utafurahisha kila mtu.
Mm.
Halo?
Amen.
Ukiamua kusimama kama msichana Na ulinde utakatifu wako na uamue kuwafuata Mungu wako. Usifurahie na usifurahi, kwa sababu sio kila mtu atafurahi kwa sababu ya hiyo, kwa sababu kuna watu wamekuwekea mipaka ndio ukinya haha miaka ena utagĩte nda.
Amen.
Yaani wanakaa wanasema, "Ngai ya kuona." Wanafanyia mahesabu wakiwa mbali. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
That is why unahitaji Mungu sana, ndio pastor ametuambia. The more unaendelea kutafuta Mungu, the more unakuwa mtakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
The more unaread Biblia hii, the more hiyo mambo inakuwa ndani yako.
Amen.
Mwathani agocwo. Kwa hivyo wale watu ambao wasomi Biblia na uko naye hata kama ni ya simu, hebu anza kuitumia kwa sababu chochote imepitia kwa hii macho iko na nguvu.
Amen. Amen.
Kila neno ambayo macho yako imesoma hivi hivi inakaa kwa rekodi ya akili zako.
Amen.
Amen.
Hata kama utakumbuka nafasi yako unasema imeandikwa. Hata Yesu aliambia shetani imefanya nini?
Imeandikwa.
Sawa sawa, maana alikuwa amesoma.
Amesoma.
Inasemaje hiyo 7:1?
Kusoma.
Ehe.
Kuhani mkuu akasema, je, mambo hayo ndivyo yalivyo?
Eh. Eh.
Naye akasema, ndugu zangu na baba zangu.
Nasema 7 7 1.
Okay.
7 1. Yeah.
Matendo
Act, yes.
ni 7:1.
7.
Kuhani.
Ehe, hapa usome. Tuone kama ina nini.
Kuhani mkuu akasema, je, mambo hayo ndivyo yalivyo?
Eh. Ehe.
Naye akasema, ndugu zangu na baba zangu, sikilizeni Mungu wa utukufu.
Eh. Ehe. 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 Ehe.
Nilimtokea baba yetu Ibrahimu alipokuwa katika
Ehe. Kuna kitu, kuna mahali ambapo kuna kitu natafuta.
tafsiri. Tafsiri.
Haleluya. I think ni hii tu 6. 6, I think tukimalizia pale.
Niangalie tafsiri.
Eh, hiyo. Ni 6 verse 8.
6.
6 verse 8. Inasema hivi, na Stefano akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katikati ya watu. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi, tunaelewana? Baadhi ya watu, sio watu hawajaokoka, ni watu ambao wameteuliwa kuwa wakuhani, watu wako na kala ya mabishop na mareverend.
Wa sinagogi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ikasema baadhi ya watu wa sinagogi lililokuwa la sinagogi la Mahuru, kanisa la Mahuru lilikuwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio ilikuwa ya kwanza kuinukia huduma ya Stefano. Haya, kanisa ingine ni gani? Na wale wa Kirene, kanisa la Kirene.
Kirene.
Wa Kirene, sema wa Kirene.
Wakenya.
Wakirene.
Pia na wao wakaungana Mahuru. Ikaungana kwa sababu ya kuinukia huduma ya nani?
Ya Stefano.
Stefano.
Huyo mwingine kanisa. Ingine. Yeah? Tumeona Mahuru, tumeona Wakirene na wale wa Waskodelia. Hey.
Wasikodelia.
Yaani mpaka hiyo majina haitamkiki juu hao ndio watu wa masengenyo na vita.
Eh.
Eh.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Walikuwa watu wa wivu. Bwana ni agocwo.
Amen.
Amen.
Katika huduma Mungu anapokuinua kuna watu wanasimama na ni watu wateule. Ile vita tunapigana saa hii si watu ambao hawajaokoka.
Amen.
Eh.
Tunapigana vita vya waumini kwa waumini. Na hapo ndipo maandiko yanasema kwamba ukiona ufalme umejiinukia, mjue wakati wa kurudi kwa Yesu umefanya nini?
Mm.
Imefika.
Umekaribia.
Tunaelewana? So saa hizi ni wewe Mkristo kuwa makini sana.
Mm.
Saa hizi hakuna vita ya walevi. Walevi wanapendana. Nilienda pale nikapita mahali kachochoro tu. Nikienda nini zangu. Haleluya. Hata pastor na nini zake.
Eh.
Sawa. Nikakuta wamekaa pale pamoja. Wamarora matire na riri. No mekero giki.
Kimwe.
Mwathani agocwo.
Amen.
Ndamba guthimira ũguo ngari nguria haku kũrathiĩ atĩa? Na gũtikanitha mũgima ũyũ. Na ndarora 80% ni wazee, wamama ni kama 20. Tunaelewana?
Mm.
Wazee wamepotelea huko maanake upendo uliisha kanisani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kanisa ni vita, hakuna upendo, ni masengenyo, ni kuinukiana. Haleluya. So wazee wanatoroka waende na mahali kuna amani kwa sababu mzee wote anapenda amani.
Amen. Amani.
Mwathani agocwo.
Amen.
Ũngĩenda kũmenya mũthuri waku nũ ta mume thayũ ũmũthĩ, nĩ ũkũmenya nĩ nginya Kĩrĩnyaga no athiĩ na agũtiganie tondũ nĩendete kĩ na mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga atĩrĩrĩ, ndĩmũmwete tondũ Methio karwĩmbo ainĩte na ndaiguire gekega mũno tondũ karatũbĩba rĩngĩ.
Thayũ. Eh. Eh.
Haleluya.
Amen.
Nĩ ũkoĩ mũthee? Eh,
Ainĩte tũingĩ.
Ndani kaia karuga arume nĩ thayũ wa kĩndũ ta kĩu ũguo. Kuna kitu kama hiyo. Yaani utafute Google utaangalia. Juu sikumbuki tune. Hallelujah.
Amen.
So Stefano akainukiwa na kanisa nne. Hiyo ingine ni gani? Tumeona kanisa la wa Mahuru, wa Kirene, Maskandaria na lile na wale wa Kilikia. Kilikia, hiyo ni kanisa la nne, na Asia, kanisa la tano. Sawa sawa. Maandiko inasema wakaondoka wakajadiliana na Stefano. Lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na hiyo roho aliyesema naye. Piga Yesu makofi mazuri.
Hallelujah. Amen.
KCM tutapenya wapende wasipende.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi wameungana, haijalishi wanatuinukia kwa njia gani, neno ni kwamba hawatashinda ile hekima Mungu ameweka ndani yetu.
Amen. Amen.
Hey!
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hizo maploti imetabiriwa tumekamata kwa damu na ikuje reality.
Amen.
Hawa wazungu na hawa watu wako vitu vyetu walete.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Semeni walete mabati yetu, walete mawe zetu, walete makamera zetu.
Walete kamera zetu.
Unajua vitu vyetu kuna watu mwĩka ciĩna andũ ndũgecirie tũtigire mũgũnda-inĩ witũ no ĩ mũhuko-inĩ wa mũndũ ũguo ma yaani ũgeciria nĩ mũhuko tondũ wa kĩ we nĩ ũkomete tondũ we nĩ ũĩ mana ndũrarũgama na ĩma ĩrĩa Mwathani agocwo.
Amen. Eh. Eh. Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo wakati huduma inainuka, lazima huduma ya mahuru inuke.
Amen.
Sijui ni mahuru mangapi iko hapa Roigirigirai. Halo, sijui anakutana saa ngapi, lakini makanisa mangapi?
Yes.
Na wengine ni wenye mnajua sana, hata anaweza kuwa ni jirani yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata anaweza kuwa mshirika.
Mm.
Halo, unajua mahuru ako kila mahali na ako na upako na ako na anointing.
Eh. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ako na pia na usemi.
Amen. Mm.
Anaweza kugeuka kuwa mahuru. Sasa hivi jirani yako mimi nakushuku sana wewe. Haleluya. Hebu wewe ni mahuru ama ni Asia? Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
So hapa ni ulinde wokovu wako sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni ujaribu kutetea kile kiko ndani yako.
Amen.
Maanake Roho wa Mungu hata kutumia ukijiulizia.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba walijaribu na njia, lakini hawakuweza ule roho alikuwa ndani ya Stefano.
Zote.
Hebu tuteremke hiyo verse 12.
Amen.
Ikasema ya kwamba wakatahayarika. Yeah? Wakawataharakisha watu na wazee na waandishi wakamwendea, wakamkamata, wakampeleka mbele ya baraza, wakasimama mashahidi wa nini?
Watu na wazee
Si usali we. Eh?
watairisha
Wewe unasoma gani? Wakasimamisha mashahidi ya nini?
Wa uongo.
Alafu waliosema mtu huyu haachi kusema maneno ya kukufuru juu ya mahali hapa patakatifu na juu ya Torati, maana tumesikia akisema. Sikia mambo ya uongo.
Eh.
Ni nani aliyetafuta watu wa uongo?
Ni makanisa.
Hello? Ni walevi?
Hapana. Watu wanapata.
Hello? Ni malaya?
Hapana.
Yeah?
Hapana.
Ni wakora?
Hapana.
Ni nani?
Ni wale wanajitanisha na Mungu.
Kani. Mm.
Salimia jirani yako pia, nakushuku.
Na kushukuru.
Jirekebishe kwa jina la Yesu.
Jirekebishe kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Wakawenda wakatunga uongo.
Mm.
Manake wamemjaribu kwa njia zote, imeshindikana.
Amen.
Haleluya. Kuna watu wamekujaribu na njia zote imeshindikana.
Amen.
Sasa wanaenda kutunga mauongo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pengine ni jirani yako, pengine ni mtoto wa kwenu. Haleluya.
Amen.
Lakini maandiko inasema ya kwamba ukiteremka. Napenda hii sana.
Amen.
Napenda hii sana. Na wewe usome yote. Hii ukisoma yote utalia.
Amen.
Kama utalia ukuje sali nikuombee, Mungu akuteremkie. Fadhali Yesu arogocwo.
Amen.
Manake hii inagusa mpaka roho. Manake huyu ni mtu ametolewa from nowhere, lakini ameamini Mungu. Ameamua kwa sababu ameteuliwa, akaamua kufanya kazi ya Mungu.
Amen.
Akaamua kujazwa na Mungu na roho ya Mungu.
Amen.
Akaamua kupitia njia ambayo inampendeza Mungu.
Amen.
Lakini wale watu wa wivu wakajitokeza.
Hallelujah.
Mwathani agocwo. Watapigana na wewe lakini hawatakuweza. Sema amen. Haleluya. Watapigana na watoto wako hawatawaweza. Kwa sababu Mungu tunayemwabudu leo ni Mungu aliye na mamlaka, ni Mungu aliye na uwezo. Atatupigania. Hey! Nĩegũtũhotanĩra.
Nĩegũtũhotanĩra.
Haleluya. Ngai ũyũ twĩhokete ti wa kũhotwo. Getagwo ka mũndũ wĩtwo Warũgongo, nĩagoka kũrĩ mũthenya ũmwe. Warũgongo edition. Ngai ũyũ twĩhokete ti wa kũhotwo, nĩahotaga marĩa maremaga mũndũ, maũndũ manene mahana ta irĩma, tũu no tũmaũndũ tũnini harĩ we, kawagĩthaka kawagĩcheza. Ngai ũyũ twĩhokete ti wa kũhotwo, kawagĩthaka kawagĩcheza. Ngai ũyũ twĩhokete ti wa kũhotwo. Haleluya. Kaĩ mũtangĩmenya Ngai ũyũ ti wa kũhotwo thĩinĩ wa thĩna ũcio ũragerera?
Hallelujah.
Haleluya. Katika tabu yako, huyu Mungu wetu sio wa kushindwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni wangapi wako na jawade kule sasa tukutane saa 9? Nasikia tuwe na kitu inaitwa Holy Spirit Talk to Me Today. Saa 9 kamili. Tuwe na 1 hour. Mwathani agocwo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko tayari? No tucoke thaa 9? Yeah? Nĩguo kũhotekeka? Nĩguo muone ũrĩa Ngai arutaga wĩra?
Ĩĩ, nĩguo.
Simama kwa miguu yako tunakwenda kuomba. Katika jina la Yesu. Hiyo message haijaisha. It's very powerful.
Amen.
Inua mikono yako tunapoenda kuomba katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu tunakushukuru, tunakuinua. Asante kwa sababu ya kila mmoja wetu. Asante kwa mgeni wetu ametubariki. Muinue na umtende mambo mazuri. Hii ilikuwa siku ya wazee. Endelea kubariki wazee, endelea kuongezea hekima na maarifa baba yetu. Tuongezee kwa sababu wewe ndio tumaini letu. Katika jina la Yesu tumeleta hoja zetu kwako Baba, utusikie. Ngai witũ tũigue, Ngai witũ tũthikĩrĩrie, nĩ tũbatarĩte gũtungatĩra ithe wa kĩrĩkanĩro. Nĩ kũrĩ na ihĩnga nyingĩ amahuru maigĩte, acio maigĩte nĩguo tũtigakinyanĩrie wendi wa ngoro citũ. Ithe wa kĩrĩkanĩro, nĩ waria na Stefano na Mwathani waikorwo wĩ hamwe nake. Arĩa maramũthitanga rĩ, matinagĩa na ũgĩ, matinagĩa na ũmenyo wa kũmũhota. Ũguo noguo kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ Stefano wa mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩ andũ marũgamĩte mũgarũ na ithuĩ nĩguo matũhĩnge, nĩguo matũgirĩrĩrie. Mũthenya wa ũmũthĩ mĩrango yao yothe rĩ, nĩyo tũrahinga, nĩyo tũrahinga. Ona mathabahu mao nĩ tũramamomora rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndagithia magongona ma hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Hallelujah.
Ndagithia magongona ma hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Nĩguo Ngai. Amen.
Atumia nĩ magũtorania na nĩ magũkinyanĩria ũrĩa wendete Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Nĩguo Ngai. Nĩguo Mwathani. Hallelujah.
Ona yuthi ĩno nĩ kũrũgama, atumia nĩ makũrũgama nĩguo makinyanĩrie wendi wa ngoro ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Nĩguo Ngai. Nĩguo Mwathani. Nĩguo Ngai. Hallelujah.
Manyitĩre mahũrũ macio, manyitĩre waciaha cio, andũ othe arĩa maramatetia, arĩa maramathitanga, Mwathani, arĩa marũgamĩte na ũhoro wa maheni nĩguo Ngai mamanyarire.
Tũnyitĩre Ngai. Tũnyitĩre Ngai. Nĩguo. Nĩguo.
Nĩ ndarũgama ta ndungata yaku, nĩ ndarũgama ta ndungata yaku, ndarũgama na rũhiũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaunanga, ndahehenja roho wothe wa maheni thĩinĩ wa ngoro cia andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Iyo roho ishindwe, iyo roho ikauke, iyo roho iyeyuke kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Chukua shukrani Bwana.
Chukua Baba.
Tunapoenda manyumbani, tukule ili turudi saa 9.
Yes. Yes.
Baba, tuelekeze na tubariki katika jina la Yesu.
Tuelekeze Jehova. Yes.
Kila jambo ni mikononi mwako.
Yes.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Piga Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri kwa Yesu. Hallelujah.
Amen.
So God bless you so much. Bwana wabariki sana.
Amen.
Natumai tunaweza keti kidogo tu. Sasa kata.